Kuna namba ya simu.
There is a phone number.
Sawa? Relax, mimi nitakwambia.
Just relax, I will tell you.
Ina masifuri mengi.
It has a lot of zero.
Balokatesh. Afu ina yani namba moja, yani moja. Unaona hii?
You see this one?
Ndio.
Umeona hii sifuri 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 sifuri. Sawa?
Ndio.
Sawa.
Ndio baba.
Hii namba hii ilikupigia.
This number, this called you.
Huwezi kuelewa.
You cannot understand.
Ilivyokupigia hii namba,
When this number called
ilikupigia usiku katika njozi.
you in the night, in the dream,
Huwezi kuelewa. Walikuzuia. Mimi nitakurudishia hadi akili zako. Give me a minute.
they blocked you.
Sawa.
I will restore even your mind.
Subiri. Ulivyopigiwa ile namba,
When that number called you
sawa, ukaongea,
Ndio baba.
and you spoke,
yule mtu alikuuliza tu kitu kidogo sana,
that person just asked you one simple question.
wewe ni fulani?
Are you so and so?
Ukasema ndio. Akasema basi sawa, nilikuwa nakutafuta muda mrefu.
And you said yes. And they said, well, I was looking for you a very long time.
Afu ikakatwa. Ilivyokatwa ile namba,
When that number hung up,
ukafutiwa memory.
you were deleted off your memory.
Sasa
Now,
from that moment mpaka sasa hivi wako wanawake wawili wanayekufuatilia.
kuanzia muda huo till now, there are two women that are chasing after you.
Kumbukeni pango.
Remember the cave?
Mwanamke wa kwanza ni mwanamke wa Boni,
One woman,
Ndio baba.
kaenda Tunduma.
she went in Tunduma.
Mwanamke wa pili ni ndugu yako.
The second woman is your relative.
Ndio.
Ndugu yako.
Your relative.
Ndugu yako yuko nyumbani?
Ndio, ameondoka.
Aha.
Is your relative at home? No, the relative has left.
Ameondoka lini?
When did she leave?
Ameondoka jana.
Yani lini hakuwepo?
When was she not around?
Kuna siku tu aliondoka, alafu alivyorudi akaniambia nimkopeshe 100,000.
There is a day she left, and when she came back,
Atanirudishia tarehe 10.
Ilikuwa wiki hii, wiki ile, lini?
Wiki hiyo iliyoisha.
Iliyoisha juzi.
Ndio.
Aliondoka. Sasa wako wanawake wawili
now
Ndio baba.
there are two women.
wameenda mahali.
Ndio.
They went somewhere.
Mmoja kaenda Tanga, ni ndugu yako kabisa huyu wa Tanga.
Ndio.
The one of Tanga is your relative.
Mwingine ni mpenzi wa mtu anaitwa Boni, yule
Ndio baba, anaitwa Mona Lisa.
anaitwa Mona Lisa.
Mona Lisa. Ndio.
Sasa
Now,
kwako wewe ni ngumu kuelewa kwa sababu
Ndio.
for you it is difficult to understand because
nimekuzingira.
I have surrounded you.
Kumbuka mimi sasa hadi nyota yako ninayo mimi.
Remember, I now, even your star, I have
Ndio.
Kwa hiyo 1 minute.
it. Dakika moja.
Yaani chochote kinachoendelea kibaya maishani mwako, chochote kwa hali yoyote, hata wewe usipokielewa,
So anything by any means, even if you don't understand,
lazima mimi kinihusu. Kina, yani detecting kwangu mimi, yani mimi hata sasa hivi mtu akisema ngoja tukamtemee huyu mate, mimi nitajua. Kwa sababu sehemu ya maisha yako iko na mimi.
even if they say, let's go and spit on her, because a part of your life is with me.
Ndio baba.
Sijui umenielewa hapo?
Ndio baba, naelewa.
Yani your life
Maisha yako,
unayo wewe na mimi.
sehemu yake ipo maisha kwangu.
So anything that is to be done in your life,
Kwa chochote ambacho kinaweza kufanyika maishani mwako,
I must know. Yani hata mtu akisema tu naenda kwa mganga au naenda kuzimu au naenda mahali kumloga huyo au kumfanyia ubaya, alafu akagairisha barabarani, mimi bado nitakuja nitakwambia kuna mtu alitaka kwenda sehemu.
even if they want to bewitch you and then they stop on the way, I will come and
Ndio baba.
Because there is a portion of your life that I am protecting now.
tell you. Kwa sababu kuna sehemu ya maisha yako ambayo ninailinda sasa hivi.
Your ndugu alienda, ili tusipoteze muda, vingine unaweza hawaelewagi.
Na mara nyingine kwa sababu ya tension mtu anasahau.
They usually don't understand. And many times it's because of tension people forget.
Niruhusu nishughulike.
Sawa baba, kidogo tu hapo nikwambie, nimekumbuka.
Sawa.
Hiyo hela sio wiki iliyopita, ni wiki hii ambayo nilikuwa nakuja sana kanisani. Wiki iliyopita aliniambia mpaka amehama chumba. Chumba aliniambia pale ambapo mimi nimeweka ile jiwe la madhabahuni ninapoweka kichwa changu.
Alikwambiaje? Sawa.
Akaniambia hapa naona kama kuna mwanga, maana mimi huwa nawahi kulala, yeye anachelewa. Kwa hiyo alivyokuja akasema anaona mwanga pale. Alafu siku ile ambayo umenipa malaika, nilivyorudi nyumbani mimi sasa nikaa sijui jinsi ya kuongea naye. Kwa hiyo tu nikaa namwambia karibu nyumbani, unataka nifanyeje? Naongea naye tu hivyo hivyo. Sasa yeye alivyokuja akaniambia pembeni yangu akaona kuna kitu kinawaka kama taa nyekundu. Hapa taa nyekundu, alafu kule anaona kama kuna mwanga unamalizikia. Hiyo wiki iliyoisha. Wiki hii sasa ndo akaniomba 100,000, kuna kitu anataka kuagiza Uganda. Nikamwambia mimi hapana, sina pesa. Ndo akawa ameondoka.
Tuanze na yupi?
We begin with who?
Niambieni nyie ili mshangae dunia ilivyo. Father, thank you.
Baba, asante.
Njoo bwana. Njoo.
Come.
Kwa nini unamloga ndugu yako?
Why are you bewitching your relative?
Ha? Kwa nini unamloga ndugu yako?
How are you bewitching your relative?
Umeenda wapi?
Where have you gone?
Sikusikii.
Tanga.
Umeenda wapi?
Tanga.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Radio, afu ogopa sana mimi Tanga nilisikia kupitia radio.
I heard of Tanga through a radio.
Ngeukia jirani yako mwambie nenda Tanga mtu wa Mungu kama unaona ni rahisi. Nenda Tanga afu kasikilize radio ya Tanga.
Go to Tanga and hear a radio from Tanga.
Tell your neighbor, neighbor, toka hapa nenda Tanga, sikiliza radio, rudi utuambie.
Toka hapa. Nenda Tanga, sikiliza radio, rudi tuambie.
Wewe umeenda wapi?
Tanga.
Kufanya nini?
Kurudisha vitu vyangu.
Ukisema kurudisha vitu vyako unamaanisha nini? Hem, nisaidie kuelewa.
What do you mean restoring your things?
Kurudisha sehemu ya maisha yangu kupitia huyu.
Umeenda kwa nani Tanga?
Kwa mganga nimeelekezwa.
Umeenda lini?
Nimepelekwa.
Tanga.
Ndio.
Okay. Ulivyofika kwa mganga akakwambiaje? Au mmefanya nini?
Tumefanya kila kitu ili kurudisha vitu vyangu.
Hem, nihadisie kitu kimoja tu. Sasa nataka nijue watu wanarudishaje vitu. Mimi sielewi, mimi sijui. Niambie watu yani imerudishwa vipi?
Si umeona nilivyokuwa narudishiwa?
Mimi niambie basi, mbona mimi sina kuuliza? Wewe niambie, yani umerudishiwa nini? Vipi? Yani kwa mfano nini umefanya?
Mganga ndo kafanya, mimi sijafanya. Kwa mimi nilikuwa nafuata tu maelekezo, fanya hivi, fanya hivi, mimi nafuata.
Wewe kwa mfano nini alikuelekeza ufanye?
Alichonielekeza
Ambacho mlifanya naye pale kwamba fanya hivi, fanya hivi.
kuchinja ndama, mimi kukinga damu, kubeba beseni ambalo lile beseni ndio lina kila kitu sasa.
Ulikuwa umevaje?
Baibui.
Najua unajua mimi najua, lakini nataka wewe uongee. Tuliza roho kidogo. Ulivyofika pale Mkaongea nini ikawaje? Nisaidie. Ndio unavyokuacha uishi ujue eti unaokoa maisha yako. Hata hizo mali ambazo umerudisha hautozifaidi nikikuua.
Sijarudisha hata, bado hatujafanikiwa.
Umeona sasa? Kwa sasa bora nikuache uishi. Sawa? Niambie mlivyofika pale. Kwanza nani alikupeleka? Rafiki au ulifika tu Tanga ukaanza kuuliza?
Hapana. Nilienda kwa rafiki yangu nikamsimulia hali yangu ilivyo.
Hapa da.
Ndio, hapa hapa.
Aha.
Na vile mamangu hayupo, yeye ndo aliyenisaidia mara ya kwanza kupata.
Sawa.
Kwa hiyo rafiki yangu akaniambia kuna mtu yupo
Wapi?
Bagamoyo. Tunaanzia Bagamoyo, Bagamoyo.
Nihadisie sasa. Nihadisie Bagamoyo ilikuwaje?
Bagamoyo aliniambia twende. Tukaenda Bagamoyo. Bagamoyo mimi sikufanya chochote. Ni kama nilimsaidia yule mtu yani kwenda Bagamoyo yeye.
Sawa, yule rafiki yako.
Hapana, Mganga.
Huyo mganga. Aha.
Mimi akaniambia tutakutana Tanga.
Subiri kidogo. Subiri, tuliza roho. Fafanua
Nilipewa namba ya simu, nikampigia.
ya simu.
Baada ya kumpigia akasema tukutane mimi na yeye Bagamoyo.
Sawa.
Bagamoyo tulikutana stendi.
Sawa.
Akaniambia nimwachie pesa ambazo yeye ndo ataenda, alafu mimi tukutane naye Tanga.
Kwamba pesa hiyo anaandaa nini au anafanya nini?
Sijui.
Yaani ulimwachia hela alafu akakwambiaje?
Ndio. Tukutane Tanga.
Sasa Tanga wewe uliendaje? Ulienda na basi ukakutana, akakupa namba ya simu ya mtu mwingine akupokee,
Maelekezo yote alinipa kupitia huyu rafiki yangu.
huyu rafiki yako.
Ndio.
Kwa yeye na wewe, yeye akakutana na yeye Tanga. Yaani wewe nani akamkuta nani Tanga
Mimi ilibidi niwahi kufika kabla yake.
kabla yake?
Ndio.
Ukawa umemsubiria pale nje.
Ndio.
Piga Yesu makofi. Hivi wewe kwa nini umpigie Yesu makofi eti?
Why are you not clapping your hands for Jesus?
Sasa hata nisipoendelea mengine yote sasa ndio tu. Kwa hiyo na mimi nikwambia kuna hela inakuja, will you believe?
Ninaamini.
Mbona kama hauamini?
I believe.
Nikisema Zei anasema utaamini?
Yes.
Mwezi wa 6 utovuka kwa jina la Yesu.
I receive.
Kwa mfano wale watoto wangu wawili nimeambia magari yanakuja, haijapita hata mwezi, wote wana magari, wote wawili. Ukaenda Tanga, ukamwacha huko, haukujua anachofanya. Alivyorudi ikawaje?
Akanikuta namsubiri
Aha. Niambie basi kidogo, nataka nisikie. Yaani ukafanyaje akakukaribisha?
pale, hamna maelezo mengi.
Unachokumbuka? Hakukuwa na maelezo mengi.
Kanikaribisha akaniambia nisubiri, yeye akaingia ndani.
Aha.
Baadaye akaniita,
Aha.
nikaingia.
Uliingiaje?
Au ingii hivyo.
Yaani sijakuelewa. Uliingiaje?
Nilienda, lakini baadaye ni kama akanishtua kwamba nigeuke nyuma, niingie kinyume nyume, na wakati naingia niwe nasalimia.
Aha. Kwa hiyo ukaingiaje? Ulikuwa unasemaje? Maneno nakumbuka?
Shikamoo
Shikamoo. Shikamoo nani?
mkuu.
Mmechoka nye, nimalize nikatishe tu. Hamnipi moyo leo. Leo sijui mmekuaje kama Wakristo.
You become like Christians.
Ulipokaa uliona nini mule ndani? Nikumbushe kitu cha kwanza.
Nguva.
Uliona nini?
Nguva.
Mbona unanijibu kama hutaki? Nimekukera right?
Sana.
Sasa nimekukera nini mimi? Nimekuita nikusalimie. We nijibu. Uliona nini?
Nguva.
Uliona nguva kivipi?
Ukutani.
Amechorwa nguva ukutani.
Ndio.
Aha, alafu nini kikaendelea? Yaani pale mkafanya nini? Nijibu basi nisikue.
Zikaanza kutolewa sadaka.
Ambazo ni zipi hizo?
Njiwa.
Njiwa. Aha, njiwa zina, yani ukiendelea njiwa alafu
Akapewa mkuu.
akapewa mkuu.
Na akaniambia nisijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Mkuu.
Ndio.
Yaani ukisema mkuu ni yukoje mkuu?
Mimi nimeambiwa niseme mkuu. Pale nilipoingia yule mganga akaniambia nimuite huyo mkuu. Lakini simuoni, namuona kama mtoto amefunikwa.
Kama umeamua kupiga makofi usiupige tu.
If you have decided to clap your hands, clap your hands.
Ukaona mkuu, ulimuona yukoje? Hem, nifafanulie, uliona nini, amefanya nini?
Ni kama mtoto, maana alikuwa yaani kwa kusema kwamba kwa kule kufunikwa kwamba ni mtu mzima yule, hapana.
Mwili ni mdogo ila amefunikwa na vazi.
Ndio. Ndio.
Alafu umesema alikuwa anapewa nini?
Njiwa
Yaani ukisema anapewa njiwa kivipi? Njiwa wanapitishwa chini ya vazi au?
kama anachukua, yani anatengenezewa njiwa anachukua.
Ehe. Umo kwenye hilo vazi. Mkaongea nini wewe na mkuu?
Tukaongea nirudishie vitu vyangu, nilienda kumshtaki.
Huyu.
Ndio. Nimeenda kumshtaki Zakia, ananiibia vitu vyangu, ananiharibia. Mimi saizi nimekuwa kuishi kwao.
Sio maisha yako. Ulikuwaje wewe? Una maisha mazuri?
Sana.
Yaani kivipi? Yaani mnipe kitu kimoja ambacho nasema nilikuwa naweza kufanya muda ule.
Nilikuwa naweza kusafiri nchi yoyote ninayoitaka.
Kweli? Umesafiri sana?
Sana.
China, Dubai, Oman.
Sana tu. Omani nimeenda sana.
Ulikuwa unaenda na mume wako peke yako?
Omani nilikuwa naenda peke yangu, lakini Ulaya ndo nilikuwa naenda na mume wangu.
Na ulikuwa sasa huyu unamshtaki ili iwaje? Mimi sielewi huyu unamshtaki vipi? Na kumbukeni siku ile watu wa Mungu nilimuuliza tumpige huyu, akasema baba, neema ya wokovu ikaangukie familia yangu. Ndo familia hiyo.
Yeah.
Mtu mmoja aseme apigwe. Ulokole ule ulokole ule. Mimi sinaga ujue ulokole.
Me, I don't have that kind of.
Yaani wanajua kabisa huyu unaenda hivi.
They know this one, you are going like that.
Lakini sasa kwa sababu na mimi sasa nabidi nikusikilize, kwa nabidi nifanye nini?
I have to listen to you.
Lakini angalia, tunamalizana na mafallen angel huko kina nani Zainabu huko. Sasa hivi kesi hizi mbili Hamna yani mapepo yanataka kuletwa na watu.
Demons are now being brought by people.
Umeelewa? Yaani ni watu wanahangaika.
Yes. People are struggling.
Afu ogopa wote wanawake.
All of them women.
Katika dunia zao mbili tofauti. Huyu hajuani na alienda Tunduma, hawafahamiani.
This one is not connected to the one went to them.
Yaani unawindwa na watu wawili wenye hasira kali ambao wako radhi kufanya chochote
You are hunted with two angry people ready to do anything kwa wakati huo, majira hayo hayo.
at the same time in the same season. Kilichomlinda binti yangu na hapa mbele za Bwana, nyota hana, channel ya kupitia wameshindwa.
What protected my daughter?
Sasa shida ni kwamba sasa hivi yani ukigusa huku mimi vitu vinapiga
The star she doesn't have. The problem is when you touch now, to me, the signals come to me.
signals zinakuja. Yaani wakigusa tu huku mfumo unaniambia
When they just touch, the system is telling me,
system has been touched.
mfumo umeguswa.
Aha, mkuu ukamshtaki Zakia.
Aha.
Baada ya kumshtaki mkuu akasema anataka nini? Kumbuka, niambie. Akasemaje? Yaani ili mfanye kazi yenu mnafanya. Yaani inarudije vitu sasa?
Tupate ndama, tupate bata, kanga, njiwa tena.
Rudia tena tafadhali. Ndama.
Ndama, bata, kanga.
Nani aliandika? Naomba kwanza utik Tanga, tik bata, njiwa nini? Kwanza njiwa wale wa kwanza na njiwa wa pili.
The first pigeons and the second pigeons, tick all of them.
Tik wote. Ogopa sana, unaweza ukaona sadaka ya mkuu.
Fear when you can see the sacrifice of the master.
Yeah? Turn to your neighbor, say, neighbor, 360 degrees.
Geukia jirani yako mwambie jirani, nyuzi 360.
Anaitwa Yesu, ni hatari.
He is called Jesus. He is dangerous.
Yaani ni kukutanisha na Yesu, your life will never be the same again.
If I make you encounter Jesus, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo tena.
Mara
Mara
ngoja tutafika mpaka kwa Malik, mpaka kwa ALAKAS. Si niko hapa?
we will reach to ALAKAS. I am here.
I told you after this I'm going to sleep until kesho saa 7 mchana. I don't want to wake up. Just want to sleep and rest. Okay. Ikawa sio nimuite ule, nyinyi simshaelewa, nimuite Ahmed, yule ndo atatupa details nyingi.
Tushaelewa.
Mpaka simu aliopiga, majina, yes.
Yes.
Tuanze na Bagamoyo naye.
Yes.
Huyu tutamrudia. Niandaliwe fimbo. Leo simsikilizi binti yangu.
Leo, today I'm not listening to my daughter.
Yes? Wangapi wanasema tusimsikilize leo?
Oh yes.
Leo tusimsikilize.
Today we should not listen to her.
Leo tunamuondoa mtu.
Today we are removing someone.
Yes?
Yes.
All right. Yule mganga
The witch doctor,
Ahmed Sultan.
Ahmed Sultan.
Njoo. Mzee vipi bwana? Wala hata mimi sina vita nawe. Nataka tu uniambie ulichofanya basi. Sawa?
Sawa.
Haya. Anza mwanzo kabisa ulivyokutana na ndugu wa huyu binti. Mlikutania wapi?
Alinipigia
Sawa?
akaniambia ana shida ya kurudisha vitu vyake.
Sawa. Sawa.
Nikamwambia nitakusaidia kwa sababu ni vitu vyako.
Tuendelee. Mzee, tuendelee. Hiyo ni simu. Baada ya simu mkapangaje?
Tukakutana Bagamoyo.
Wapi? Bagamoyo. Wewe ulikuwa Dar es Salaam muda ule?
Ndio.
Bagamoyo.
Ndio.
Ukamwambia aje Bagamoyo
Ndio, nilikuwa nimekuja kufanya kazi nyingine.
za watu wengine.
Ndio.
Tuendelee.
Kwa nikaona itakuwa ni rahisi.
Alivyokuja mkaongea nini?
Nikamwambia hiyo kazi ni ngumu sana, lakini nitajitahidi.
Aha.
Ndio.
Tuendelee. Ukafanyaje? Amesema alikuachia hela ya nini?
Sasa tayari ameshakuwa mteja.
Kwa akakupa hela. Tuendelee.
Nikaenda kwenda kutafuta mtu ambaye kiumbe wangu anaweza kufikia kwake.
Sijakusikia.
Nikaenda kutafuta binadamu ambaye kiumbe wangu atakuja kufikia kwake, au mkuu wangu mimi.
Umeelewa? Tuendelee.
Ni hivyo tu.
Subiri basi. Wewe unaongea vitu vizito afu hutaki kuniambia story. Wewe unamtafutaje binadamu ambao mkuu wako anakuja kutua kwake? Maana yake ndo nini? Huyo binadamu ulimpataje? Ulimtoa wapi? Hebu ongea basi nikuelewe.
Kwenye magereza ya wafungwa.
Sijakuelewa bado.
Kwenye magereza
Sijakuelewa, fafanua. Magereza kivipi? Unaongea nini? Ulienda wapi?
Bagamoyo kuna pango.
Aha. Ongea nikuelewe. Ambalo yani fafanua, uliendaje kwenye pango? Ulienda saa ngapi? Ulienda na nini? Ilikuwaje?
Sikwenda kwanza siku hiyo ambayo tulikubaliana na ndugu yake.
Sawa.
Ilibidi huyu yeye yule ndugu yake aende kwanza Tanga, ili mimi ninavyotoka huku nimkute kule.
Sawa.
Kwa hiyo zilipita kama siku mbili, mimi ndo nikaenda kwenye pango.
Pango hilo liko Bagamoyo.
Ndio.
Niambie uliendaje? Ulifanya yani ulienda, okay, endelea.
Kule kuna kama mateka wetu hapo kule.
Miskule. Aha.
Kwa hiyo nikaenda nikachagua ambaye.
Ulienda na nini wewe? Mbona unanidanganya? Ulienda wale miskule wanaishi peke yao wale?
Hapana, kuna ulinzi kule.
Sasa si ndio uniambie sasa uliendaje? Wewe nifafanulie mimi.
Mimi nisamee tu.
Mimi niamini mimi.
Hii kazi imekuwa ngumu sana.
Nisikilize. Nataka nikusamee ila ndo unaanza kunikera. Yaani wewe nipe kila kitu uone kama nina shida na wewe. Mimi wewe sina shida na wewe kwa sababu hamkufanikiwa. Na mimi nakuacha.
Hatujafanikiwa na vimeharibika.
Sasa nijibu maswali yangu. Sawa? Uliendaje?
Nimeenda, kuna namna unafanya unaenda. Lakini ukiwa na ungo, ukiwa na usinga,
Yale mayai maana yake nini?
unamlisha mkuu wa eneo lile, mlinzi.
Sasa mbona uyataji? Aya, niambie ulienda na mayai mangapi?
Matatu.
Mayai ya aina gani?
Visa.
Ulipoingia ukaenda, kitu cha kwanza ulifanya nini?
Nilimuita mkuu.
Yukoje? Yaani mkuu unayemwongelea hapo, niambie alivyo, nijue kama ndo huyu niliyomuona mimi au sio.
Ndio huyo huyo tu uliyemuona.
Yaani ukoje? Nifafanulie kitu kimoja tu.
Ana pembe hapa.
Wapi? Hapa mbele.
Ndio.
Kama ya nini?
Hapa umeshanichanganya, sielewi chochote.
Ukamfanyia nini huyo mkuu?
Nikamtupia yale mayai.
Aha.
Akala akarudi
Aha.
kwenda kupumzika. Na maana hapo ameshatoa ruhusa.
Aha.
Ndio, na mimi nikaenda nikachagua yule ambaye ananifaa,
Wewe ulichagua nani sasa? Hem niambie.
mtoto
Wa jinsia gani?
wa kike.
Baada ya hapo mlivyo yule mtoto mlitoka naye vipi pale?
Tulitoka na ungo wangu kwa kupaa.
Mlipotoka kwenye pango ukatoka na nini?
Na ungo.
Na ungo. Mbona hukumfungua ile minyororo? Ndio inatakiwa hivyo. Mkapaa.
Yule hayuko huru, kwa hiyo anatakiwa akae vile vile. Hayuko huru.
Hayuko huru. Ni mateka.
Ndio.
Na yale ndo mapango ya wafungwa wa zamani.
Ndio.
Walikuwaga ndo boti inakuja kuwachukua pale.
Ndio, bado yanatumika.
Watumwa. Kwa sasa hivi mnayatumia nyie. I said something like that, right?
Yes.
Mkaelekea wapi?
Tanga.
Mlifikia wapi? Yaani ulitua wapi?
Makaburini.
Eh? It's everything.
Ni kila kitu.
Yaani watu wa Mungu ni ndio maana nikasema mimi ndo sijaongea mengine. Yaani kama vile uingia hapa alafu useme pale mbele kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 12 mstari upande huu na tuseme kule, si ndio? Alafu inaweza ukaishia hapo au ukaanza kusema dada wa kwanza alikuwa na hizi zinaitwa nini? Ambao una rangi, simama juu, nyeupe. Yaani sasa ni wewe uanze na kuongelea na walivyovaa au tu useme tu walikuwa 11. Yaani it's you and your time.
Ni wewe sasa na muda wako.
We can decide to start talking about waliokufa kwenye makaburi pale.
Tunaweza tukaamua kuongelea the people that are died in those graves.
Alafu sasa just to show off, nawaongelea wote makaburi ya pale, naweza nikachagua labda 10 and then wote ni wavute waje waongee wote wenye makaburi yao.
And then kuonyesha tu, I talk of them and I bring them all from their graves.
You are not hearing what I'm saying.
Hausikii kile ambacho naongea.
Look at your neighbor and say, neighbor, wewe hufahamu mahali ulipo bado.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, you don't know yet the place that you are in.
Narudia tena. Yale makaburi, I can tell you who died, how they died, walikuwa ni akina nani kwa majina yao na miaka waliozaliwa na kufa, and then we call them.
The graves. Naweza nikakwambia walivyokufa, walikufa lini, their names. Alafu tukawaita sasa.
Aliye mbinguni ataletwa, aliye chini atakuja.
The one in heaven will be brought, the one from the underworld will be brought also.
Let me sit down.
Ngoja nikae.
Let me just sit down. Mkatua wapi?
Makaburini.
Endelea mtu wa Mungu. Ulivyotoka makaburini, tuendelee.
Nikaelekea sasa kwenye ofisi yangu.
Yule binti alikuwa yupo wapi?
Alikuwepo ananisubiri.
Una mbwa? Mbwa anajuaga ukiwa unakuja.
Ndio.
Kwa nini alikuwa anabweka? Ndo mlinzi, monitoring spirit, ana monitor.
Ndio, na anaambia tu wale walioko pale.
Mzee anaingia. Aha.
Nikaingia ndani.
Ukamwacha binti nje au uliingia naye?
Nimemwacha nje, huwezi kuingia naye ndani. Kwanza nimetoka safari, nimechoka.
Kitu cha kwanza ulichofanya mule ndani ulifanya nini?
Nilitafuta kinywaji nikanywa.
Kinywaji gani? Kinywaji gani?
Damu.
Tuendelee mtu wa Mungu, nitawashangaza walokole sana. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Nikanywa damu.
Damu hiyo ilikuwa kwenye nini?
Kichupa hapo.
Aha. Tuendelee.
Nikanywa damu kuimarisha watu wangu.
Kuimarisha.
Watu wangu.
Ndo kama asante. Wamekupeleka, umerudi salama, kwa hiyo umewapa kinywaji kidogo.
Ndio.
Wakakaa vizuri ndani. Ndo pale ulivyosimuka. Tuendelee. Kinachofuata ukafanyaje?
Nikamweka binti nikaanza kumuita mkuu.
Ukamweka yule binti. Ulimweka kwa namna gani? Ulichukua nini? Yaani ile, hem niambie kwa haraka haraka tu. Utaratibu ukoje?
Nguo nyeupe unamfunika.
Alafu nini ukavuta? Ule moshi ulikuwa na nini?
Ubani tu.
Ukafukiza. Mkuu akaja. Akakwambiaje?
Nimekosea.
Akasemaje?
Nimekosea njia niliyoitumia.
Aha. Yaani ulikuwa umekosea.
Si tunalazimisha?
Mnaforce. Sawa. Kwa hiyo ukafanyaje? Yaani akataka nini au ikawaje?
Akataka sadaka.
Ya nini? Hem niambie ukamfanyia nini?
Damu, damu.
Damu. Kwa hiyo haraka haraka ukampa nini?
Njiwa.
Ukaenda nje. Ukafanyaje?
Ile ni ofisi.
Njiwa wa mule mule ndani. Si ndio pale pale kwako? Ukachukua njiwa kwako weupe wawili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukafanyaje?
Kamtengenezea njia hapa.
Ukamtengenezea njia. Maanake ukanyonyoa manyoya pale, ukakata kidogo, ukampa.
Ndio. Hata huwezi kumpa, anarukia mwenyewe.
Anarukia mwenyewe. Aha. Ngoja hatujafika kwa mwana ndo utachoka kabisa. Mwana ni hatari kuliko mbona huyu mzembe huyu mzembe huyu. Mwana yani mwana unaweza kukutana naye mchana ni binti. Kumbe ni bibi. Mwana anachora tu duara na nyota mkononi mwako wewe, sio kwake.
She draws a circle and a star in your hand and a tree divides into.
Mti unapasuka. Ulivompa akafanyaje?
Akashukuru.
Aha.
Sasa tuendelee na kazi.
Ukamwita yule binti.
Ndio.
Ndo mkaingia naye vipi? Yaani pale kwako watu yule aliingia kwa style gani?
Yule ni mkuu, hawezi kuja tu anamuona hivyo.
Kwa ukamwambia aingie.
Kwa hiyo inabidi aje kinyume nyume kwanza. Na ndio.
Akaingia kwa nyuma nyuma hivi. Alivyokaa ndo akageuka.
Akageuka.
Pale ukutani kwako kuna nini?
Mchoro
Ule mchoro ni wa kitu gani?
nguva.
Yule nguva maana yake nini?
Ndio mkuu wetu.
Ndo mkuu sasa. Ndo maana ulihitaji binti. Ndo maana anapenda mavazi meupe.
Ndio.
Na nilisema mkuu ni mwanamke. Yes, remember nikasema anaongea haraka haraka hivi. Ila ni wa kike, not a man. You remember? Mkuu akakwambiaje mnahitaji nini? Tumalize ni kuache uondoke ukafanye mambo yako.
Niache tu ni.
Tumalizie ile nini kwa. Na kuacha kweli sina muda naye.
Ndio.
Aya.
Na akaniambia vinatakiwa vitu ili turudishe
Sawa.
kile ambacho ameibiwa mteja wangu.
Yule mteja vilikuwa vitu gani?
Ndama.
Ndama.
Ndio.
Aha.
Njiwa,
Njiwa,
bata, kanga.
bata na kanga.
Akanipa na maana kwa nini hivyo vitu. Sasa huko nisiende sana.
Huko usiende sana.
Huko nisiende sana.
Ndama ulimpataje?
Nani?
Ndama. Ndama.
Watu tunafanya nao kazi wengi. Kwa hiyo nilimpigia mtu wa kwanza, wa pili rafiki yangu akapatikana, akaniambia.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Yaani ndama ulimpata kwa mazingira gani? Ulikuwa umempigia mtu simu wa kwanza hakupatikana. Ukamjaribu mtu mwingine usiku huo akapatikana. Unafahamu kwamba huyo mtu anaitwa Yusuf. Nini tena? Nini? Unajua kwamba anaitwa Yusuf? Nini? Nini?
Niachie tu.
Eh? Ah, vipi? Nini?
Haya.
Wanakuambia kwa nini unijibu?
Haya.
Mjibu, kwa nini umjibu? Umeona umeanza kufinywa. Simu ya kwanza ulipiga haikupatikanika.
Ndio.
Simu ya pili.
Mzee Yusufu.
Sasa je? You know what the angel said?
Najua malaika amesema.
Amemfuata akambinya hapa. Hivi wewe huelewi au
You don't understand, oh.
unajifyatua ubongo eti? Mzee Yusuf akamtuma nani?
Kijana wake.
Anaitwa Abubakar.
Waambie sasa nimeshasema waniache.
Mwacheni. Mwacheni, mwacheni. Haya, tuendelee. Sasa mbona ulikuwa mzee Yusuf alimtuma, alikwambiaje?
Tulipatana bei
Shingapi?
170,000, akaniambia 175,000 nauli.
Oh yes.
Shingapi?
170,000 ndama, 5,000 nauli.
Hata kama mshangilie Yesu wangu ni sawa.
Even if you are not clapping for my Jesus, it is okay.
Mmeanza kuizoea hii dimension eti?
You have begun to get used of this dimension.
Mimi niamini mimi mmeanza jirani yako ameanza kuzoea.
Your neighbor is getting used of it.
Did you write how much? 175,000 ndama. Tena nilisema 170,000 ndama, 5,000 ongeza kutoka kwa mzee Yusuf, akatuma kijana Abubakar. I prophesy.
I receive.
My God, let me go on my altar one minute.
Oh yes.
I speak in the name of Jesus.
I receive it.
As I can see their money, I can see your money.
Kama ninavyoona pesa yao, naweza kuona pesa yako.
Millions are coming to you in the name.
Mamilioni yanakujia katika jina la Yesu.
Niamini mimi, pokea maneno yangu.
Believe me, receive my words.
Kama naweza kuona fedha zao, ya kwako iko karibu kwa jina la Yesu.
If I can see their money, yours is close in the name of Jesus.
You receive it in the name of Jesus.
Ipokee katika jina la Yesu.
Hey! Sit down.
Ka.
Mkakubaliana bei.
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Ahmed.
Ahmed nani? Ehe, ni unachelewa. Ahmed nani? Aya, mwache, mwache, mwache. Lamuel mwache. Ahmed nani? Basi, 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 basi. Basi mwache, mwache, basi mwache. Just leave him. Sasa ukimbinya sana najua anadharau, lakini mwache tu.
Mimi nimekosea jamani.
Nisikilize, wewe unaitwa Ahmed nani? Anakufanyia hivyo kwa sababu unachelewa kunijibu.
Naomba waambie waniache.
Utaongea.
Niacheni.
Utaongea.
Mimi nimeshakosa, niacheni tu.
Utaongea.
Niacheni tu mimi.
Utaongea. Utazungumza. Watu wa Mungu, mwacheni basi kidogo. Livael, just for anisimulie tu. Sawa? Mwacha anisimulie. Alafu mtamnyoosha mpaka mnavyotaka wenyewe. Sawa? Haya, Ahmed, tuliza roho.
Huyu mwambie huyu amekuja sasa hivi aniachie.
Basi tulia. Haya, ndo huyo Livael, mwache, mwache, kaa mbali. Kaeni pembeni kidogo. Haya. Basi, basi, basi. Nisikilize. Unanisikia? Unaitwa Ahmed. Baba yako anaitwa Sultan.
Ndio.
Ulizaliwa Ahmed nani?
Ahmed Sultani. Sultani.
Sasa mbona ulikuwa unapoteza muda wangu? Ahmed, ukaambiwa ukafanye hiyo kafara wapi? Tumalize ili uondoke. Kafara ufanye wapi?
Oh, kwenye kaburi la mke wangu.
La nani?
La mke wangu.
Mke wako alikufa na nini? Eh? Sikusikii, sikusikii.
Kichaa.
Maji hayo na tamu yaliyo toka humu. Ahmed, ukaambiwa na mkuu wana hasira kwa sababu unachelewesha muda, ongea haraka.
Waambie waniachie.
Yaani wewe ongea ongea tu haraka tumalize. Ukaambiwa na mkuu kafara kwanza. Mzee Yusufu akamtuma kijana wake akaleta ndama, kwa sababu vile vingine ulikuwa navyo pale. Walivyoleta ndama beseni ukambebesha yule, hem niambie.
Nilimbebesha.
Aha.
Yaani kama ndo anakuwa ameshabeba.
Vitu vyake sasa.
Bata anazaa sana.
Bata anazaa sana.
Nyota inazaa sana hii.
Aha, aha, tuendelee.
Kanga anazaa sana.
Aha, ndo maana yake. Ndo maana vile kwa sababu mimi mwenyewe sijui kwa nini anataka nini kanga na but yeye ndo anakufafanulia. Hayo mambo mimi sikutaka kujua. But if I wanted the angel angeniambia.
Lakini kama ningetaka malaika angeniambia.
Kanga anazaa sana, bata anazaa sana.
Lazima utafute kitu ambacho kinaendana.
Njiwa
Anajali.
anajali. Alright. Kwa ukambebesha beseni lake. Mkaelekea wapi?
Makaburini.
Wewe ukiwa una nini?
Pembe.
Pembe. Na yule ndama nani anambeba? Amemshika wewe.
Mimi na kile kisu.
Mkafika na kile kisu. Kisu cha aina gani kipo?
Kama ile mundu.
Kimeenda hivi. Aha, mlipofika pale, tumalizie haraka haraka. Kwenye kaburi la nani?
Moto moto.
Kaburi la nani?
La mke wangu, aliyekuwa mke wangu.
Kaburi la mke wako. Mke wako ulimfanyaga nini?
Nilimtoa
Ulimtoa. Aliumwa nini kabla ya kufa? Alipata shida gani mke wako? Alikufaje?
kichaa.
Alikuwa kichaa. Kwa ukaenda kwenye kaburi lake, mkafanya nini?
Kachinja
Damu ikaenda wapi?
kwenye ile pembe
Kwenye pembe. Damu zote zikaingia kwenye pembe.
zote.
Mmeridhika? Twende Tunduma. Twende Tunduma. Tuanze na yupi? Tuanze na huyo binti, tuanze na yule mama. Fanya haraka, ongea na mimi mtu wa Mungu. Eh? Ah? Oh my Jesus Christ. Apostle Brian. Tuanze na yupi?
We begin with who?
Ah? Bibi eh? Binti. Apostle Brian. All right, tunaanza na binti. Just give me a minute. Mmeridhika? Bagamoyo Tanga mmeridhika? All right. Namtaka yule binti kutoka aliyoenda Tunduma
I want the lady that went to Tunduma.
aletwe hapa. Lamuel, mlete hapa. Weka mic. Wewe. Wewe.
Unanisikia? Unaitwa nani?
Mona Lisa.
Mona Lisa. Wewe ni mwanaume wa nani? Mwanamke wa nani?
Mke wa Boni.
Mke wa Boni. Kwa nini uko hapa? Ulienda wapi? Nifafanulie kesi yako nawe inahusiana nini na huyu Zakia?
Ameharibu maisha yetu.
Nini kimetokea?
Mpaka sasa hivi mume wangu anaumwa.
What did I say?
Nilisemaje?
Kwa nini anaumwa? Anaumwa nini? Yaani yukoje?
Anaumwa hospitali haelewi, yani ugonjwa hauonekani, anaumwa.
Yaani anaumwaje? Anaharisha, anatapika, anaishiwa damu.
Anadhoofika tu, haharishi wala kutapika.
Anaishiwa damu. Yaani mwili unaisha tu. Yeye anasema nini kinamuuma?
Moyo
Hebu mpe kiti akae. Hebu ushers tumpe kiti akae. Sababu hapa inabidi niende kwenye mwezi kidogo.
I have to go to the moon a little bit.
Emka. Kaa Mona Lisa, mheshimiwa. Aya. Naomba tumsaidie huyo mtoto please. Mume wako anaumwa?
sana.
Anaumwa nini? Havieleweki. Hali yake ikoje?
Yeye anasema moyo, lakini anaumwa, anadhoofika tu.
Anadhoofika.
Yaani sio yeye, kila kitu chetu kinaumwa.
Maana yake nini? Unamaanishaje? Yaani kila kitu kinaumwa kivipi? Sikuelewi.
Kila kitu kinaumwa.
Mambo hayaendi au?
Mambo hayaendi, kampuni yani inadondoka kwa siku mbili. Wewe ulishawahi kuona?
Ndani ya siku mbili mambo yameshuka.
Makarasha kule yameungua, yamepiga shoti.
Yale ya dhahabu. Makarasha ya madini.
Sisi tulikuwa tuna makarasha mengi sana. Yamepiga shoti kwa kufatana yote. Mchanga unatoa, badala utoe dhahabu unatoa mchanga wenyewe. Kila kitu kinaumwa kwa sababu yake tu. Haiwezekani.
Sasa wewe umejuaje ni kwa sababu ya huyu?
Najua
Umejuaje? Kwani Boni amekwambia kwamba mmekamatwa?
kila kitu. Hata siku aliyokamatwa hapa alikuja akasema alivyotoka.
Akakwambiaje?
Na hata huo usiku ambao tunaenda kwenda kumuomba, sisi ni wa kumbembeleza huyu mara mbili mbili. Kwa maisha alionayo anakataa gari.
Ana hata gari. Alright.
Anakataa gari.
Mona Lisa, ukafanya maamuzi gani sasa? Ongea na mimi.
Mnihangaike na mimi.
Kwa hiyo umeenda wapi?
Tunduma.
Umeenda wapi?
Tunduma.
Niambie, Tunduma ulipajuaje na ulienda kwa sababu gani?
Nimeelekezwa.
Na mtu ulikuwa unatafuta nini? Yaani umemwambia,
Natafuta kurudisha vitu vyetu. Hali ni mbaya, tutaaibika. Sisi tunajulikana sana huko.
kwa hiyo ukafanyaje?
Ndio nikaenda kumtafuta huyo bibi.
Tuliza moyo basi, unaniambia utafikiri mimi najua, mimi sijui. Kwa nihadisie basi ilikuwaje?
Hamna hata kuhadisiana, mambo hayapo vizuri. Niache tu mimi nikamalizie kazi zangu.
Wapi? Yaani wewe niambie Tunduma ilikuwaje? Niambie basi Mona Lisa.
Nimeenda kumtafuta
Nani huyo?
bibi ambaye naambiwa yeye ndo anaweza, yani hakuna kinachomshinda, kwa sababu Boni amekuwa muoga, anasema mimi niache. Sasa mimi aibu, mimi nilikuwa dada wa kazi.
Kwa Boni alikuonya akasema bwana tuachane naye tu hata kama tukishuka kimaisha lakini
Mimi nilikuwa dada wa kazi.
tuko salama. Wewe ukasemaje?
Mimi siwezi. Nimeshazoea maisha mazuri.
Ukamtafuta nani akakuelekeza Tunduma?
Nikamtafuta mtu ambaye yuko Mbeya, akaniambia kuna mtu yupo huku, ila tu unatakiwa uwe na moyo.
Uwe na moyo.
Nikamwambia mimi nitafanya kila kitu, chochote kile mimi nitafanya.
Tunduma. Ulivyofika Tunduma niambie ukaelekea wapi?
Nikaanza kumtafuta huyo bibi.
Nikamtafuta mpaka nikampata.
Subiri basi. Ulivyofika kwa bibi kulikuwaje?
Kwa bibi kulikuwaje?
Yaani umefikaje? Bwana, ndo unaingia kwa bibi sasa hivi. Kumbuka ilikuwaje? Bibi alikuwa wapi?
Ndani.
Bibi yukoje? Niambie basi, ndo ninavyokuacha uishi. Mbona?
Bibi haoni, jicho moja, kipofu. Na kidole kimoja hana.
Nihadisie vizuri basi, mbona mimi ni mkarimu eti?
Mimi sitaki ukarimu. Kwa hapa palipofikia mimi nimeshapoteza vitu vingi. Hivi unaelewa makarasha?
Sasa lakini mlikuwa mnaitumia nyota yake, ni halali, ni halali yake.
Sasa kama alikuwa nayo mwenyewe hakuwahi hata kuitumia.
Kwa hiyo sasa unalazimisha, sasa ya kwake ndo anataka aitumie nyota yake sasa. Sasa ndo majira ya kutumia nyota yake.
Yaani atajirike vile
Hautaki
kama tulivyokuwa sisi.
zaidi hata, kwa sababu nyie mlikuwa mnatumia nyota yake, yeye ndo mwenye nyota sasa. Ni hatari au? Unatafakari, ni hatari. Tuendelee. Bibi akatokea wapi?
Ndani
Aha. Yukoje umesema? Jicho?
jicho moja la mkono wa kulia ni bovu
Aha. Na nini tena?
na kidole chake kimoja hakipo.
Aha. Ikawaje? Mkasalimiana.
Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo huyu awe vile.
Anaandaa meza mbele ya watesi wangu mimi.
He is preparing a table before my adversaries.
Geukia jirani yako.
Turn to your neighbor.
Look at your neighbor and say, neighbor, yeye Bwana
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, Him, the Lord,
anaenda kuniandalia meza mbele ya wachawi wangu wote kwa jina la Yesu.
He is going to prepare a table for me in front of all my witches in the name of Jesus.
Bibi akatoka.
Subiri.
Mona Lisa, mbona kama uamini? Yaani anaenda kuwa nimesema zaidi ya vile. Kwa sababu gani? Nyie mlikuwa mna share pamoja na malkia wa baharini na watu wengine kwenye chama, ila hapa anaenda kuimiliki mwenyewe mzima mzima.
Mimi hapa unavyoniona.
She's going to possess the entire star.
Mimi hapa unavyoniona hata hekima sina.
Sawa.
Vyote nilichukua kwake.
Sawa. Ndo anaenda kwa hivyo sasa, hadi hekima uliichukua kwake. Huna hata hekima. Ndo inaenda kuwa ya kwake sasa. Ndio uhalali Mona Lisa.
Bora hekima.
Hatari.
Nakuomba, nakuomba, nakuomba.
Subiri kwanza basi tumalizie, afu utaniomba baadaye.
Naomba tu niende.
Hapana. Mi bado sijaridhika. Wewe ukiniambia yote na kuacha uende. Sawa?
Sasa hata nikikwambia unaniachia?
Na kuahidi na kuacha, kwa sababu kwanza wewe nilivyokuwa nimekupangia ni pabaya. Yaani mimi nilikuwa nataka wewe unaarisha kila baada ya dakika 5. Yaani wewe nilikuwa naenda kukuwekea mdudu tumboni kwako. Yaani huwezi kula. Yaani afu ogopa sana nilichokuwa nimekupangia wewe. Ni kukuaibisha, unadhoofika mpaka unakufa.
Ni nyota tu.
Ni nyota tu. Sasa kwa nini unaing'ang'ania na wewe? Kwa niambie ili nikuache.
Mimi nisialishe kwa kweli.
Aya, niambie. Nisikilize.
Bibi, mliongea nini mkafanya nini? Tuendelee.
Bibi nilimshtakia.
Sawa.
Nilimwambia bibi.
Yaani ulipofika mkasalimiana ikawaje?
Ndiyo, nikamwambia kuna mtu anatupokonya vitu vyetu na anataka kumuua mume wangu. Akaniambia mimi nimwambie au yeye aniambie.
Sawa.
Nikamwambia aniambie tu yeye.
Sawa.
Akaniambia nisubiri, akamuita mtu tukaenda.
Unakumbuka jina la huyo mtu? Ndio, hapana? Haukumbuki. Tuendelee.
Tukaenda.
Wapi?
Aliletewa kitenge.
Fimbo na nini kingine?
Sijui kinini kile.
Tuendelee.
Na huyo kijana sasa akamshika bibi, tukaanza kwenda. Tukafika kwenye mti, mti ule umechorwa.
Umechorwaje eti? Kwa kumbukumbu zako?
Mimi nilikuwa tuna hamu ya kuingia huko ndani.
Aha. Ila kuna mchoro.
Kuna mchoro pale.
Tuendelee.
Akafanya yeye anavyofanya, tukapita.
Anafanya nini? Unataka kuharisha eti? Basi niambie. Ndio ninavyokuacha.
Jamani, adhabu mlionipa inatosha.
Adhabu inatosha eti? Basi niambie.
Mimi kurudi kule tena na kuharisha.
Haya. Basi. Bibi akafanya nini? Umesema ulikuta mti. Una nini? Umechorwa.
Umechorwa. Umechorwa. Sasa sijui bibi mwenyewe ndo anajua alifanyaje. Katokea kama mwanya tukaingia.
Mkaingia kwenye mti.
Tunatembea kama korido giza.
Tuendelee, tuendelee.
Giza giza, pazia.
Kuna pazia.
Pazia jeusi. Haya, tukatokea huko nje. Kwa kama mto.
Kwenye nini?
Mto.
Yaani ulipotoka nje ya lile pazia jeusi, kitu cha kwanza uliona nini?
Mto.
Aha.
Akaniambia hapa inabidi uoge, uwe msafi.
Bibi we. Sawa.
Anasema yani yeye mkuu wake hapendi kuonana na watu wachafu. Anapenda usafi. Nikavua. Mimi nikajua tu labda naweza nikatoa baadhi. Ananiambia toa zote. Nikatoa, nikajisafisha vizuri. Akanipa sasa kile lakini sasa anavyokuja natamani nimwambie lakini siwezi kumwambia.
Yaani sijakuelewa hapa.
Yaani baada ya mimi
Kwa nini?
kuoga nimetoka.
Sawa.
Akatoa kitenge chake akanipa mimi. Sasa vile anavokitoa namuona mdogo kuliko hata mimi.
Tena huyu amesahau. Ngoja nikukumbushe vitu ambavyo umesahau Mona. Nikukumbushe. Sawa, nataka nikukumbushe vitu ambavyo umevisahau. Sawa.
Vitu gani?
Kwenye ule mti. Nini watu wa Mungu? Niendelee au? Niendelee.
Fika, kuna kiporo, twende. Tuanze Bagamoyo. Hatari ati. Kumbuka kwamba mbingu ili manipulate system ya humu ndani, tukafanya testimony baada ya neno. Ngoja nikukumbushe kabla hujaendelea, sawa?
Nimechoka.
Najua, lakini naomba ukumbuke haya ninayokuambia. Yule kijana alikuwa na kipara, ni mweusi. Yule kijana anaitwa Masudi. Hilo jina wewe ukuambiwa kwa sababu bibi yule hakulitaja hilo jina, ila mimi namjua. Bibi atatuambia.
Ana kipara ndio.
Ehe. Kwenye lile ule mti ni mbuyu. Mti ule una kitambaa chekundu.
Ndio.
Mti ule juu ya kitambaa chekundu una duara, alafu una nyota ndani ya duara. Ilipopasuka, ulivyoingia mbele kidogo, mligeuka kinyume nyume, mkatokea kinyume nyume.
Tumeenda kinyume nyume. Ndio.
Tuendelee hapo sasa. Umekumbuka, si ndio?
Ndio tumeenda kinyume nyume.
Sasa mbona ulisahau? Wewe vipi bana?
Si umeshaniambia naarisha.
Mdada mjini anawaza uharo tu. Yaani hapo yeye anachowaza, hivi kweli nitaharisha mimi? Yes, all over it's getting extreme tonight. Sikia?
Kwanza nashangaa hapa namuona. Mimi nimekuja huku nimemtafuta sana.
Tunduma humoni.
Sio Tunduma, nimekuja Dar kuja kumtafuta.
Dar es Salaam. Ngoja tuendelee kwanza. Ngoja tuendelee. Bibi ulivyooga
Ndio.
nini kikatokea hapo umesema?
Baada ya kutoka kwenye yale maji, bibi akatoa sasa ile nguo akanipa mimi.
Aha, ukaona nini?
Nikashangaa amekuwa mtoto, yani binti, hata mimi mwenyewe
Mzuri.
mzuri bibi, kumbe hata sio kipofu.
Kumbe hata sio kipofu.
Hata sio kipofu. Hapo sio bibi hata hapo nashangaa anakuwa ananiita mjukuu wangu. Sasa kwa nini ananiita mjukuu wangu wakati mimi naonekana ni mkubwa kabisa kuliko hata?
Ukashangaa eh?
Nikashangaa, lakini naogopa kuuliza.
Uko, what did I say? Yes? Mkafanyaje?
Nilishangaa.
Aha, kilichofuata ni nini hapo?
Sasa ndo akawa ananiambia, yani hapa huwezi kupita hivi hivi, sema hapa huwezi kuona vitu vibaya kwa sababu wewe ni mwema. Ila hapa kuna mavitu yapo ambao wanalinda.
Aha.
Na maji, baadaye tumetoka hivi kidogo, maji yalikuwa yani mto, maji mengi sana.
Aha.
Nikaa nawaza sana, muuliza tunapitaje hapo?
Maji yalikuwa mengi.
Mengi sana kiasi kwamba yani kwa kupita tu hivi hatuwezi kupita.
Hamwezi. Ukaoga tu pembeni pembeni. Sasa muda anakwambia mnabidi mvuke muende kule.
Ndio nikaa nawaza sasa hapa bibi tuna hapo ilibidi tu nimuulize.
Ukamuuliza.
Tunapitaje hapa?
Akasemaje?
Akanambia hapa tunapita tu kwa sababu upo na mimi. Na hapa kama mtu wengine wanakujaga wanaweza wakapita kule wakaja hapa, ila wakifika hapa hawawezi kuvuka kwenda huko.
Aha.
Pale mwanzoni wanaweza wakafanikiwa.
Kwenye kuingilia kwenye mti, ila hapa kuna shida hapa.
Kule kwenye kuingilia. Ila hapa kuna shida, hawawezi kupita. Kwa hiyo hapa kuna mamamba, lakini mimi nikiangalia sioni mamamba.
Alikwambiaje?
Kuna mamba, mimi sioni.
Wakati mlivyo, unakumbuka pete zake bibi ya blue na akakushika mkono wakati mnavuka.
Nyekundu. Ndio.
Nini kikatokea kwenye ule mto? Naona mto ukawa kama yani kama kimfereji tu.
Pakawa padogo ambapo yani sasa mbona hapatishi tena?
Mkavuka.
Tukavuka.
Tuendelee. Mkaelekea wapi? Tumalizie. Ndio ninavyokuacha uende. Kwa malizia vizuri.
Bibi ananizuia. Kumbe mimi naongea ananisikia.
Nani wewe?
Bibi.
Namleta hapa, usiogope. Bibi anakuja hapa.
Kazi yangu hata hawezi kufanya tena.
Anakuja hapa. Yaani bibi mimi namuua, afu utaenda kutafuta mganga mwingine, sawa? Mbona sawa?
Sasa Hapo wewe mimi sijui kuhusu bibi, mimi hiyo wewe unajua. Mimi tu uniache niende. Nikadundulize angalau hivyo tu vilivyobakia.
Sasa fanya hivi, malizia kwanza. Malizia basi kwanza. Ulivyovuka ikawaje?
Tukaenda kukutana sasa huko mbele.
Ha? Alright. Yule bibi aletwe hapa. Njoo, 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 njoo. Maana naona ni muda wa yeye kuja. Tumaliza na bibi, watu wa Mungu. Yes. Bibi. Usipotezee muda. Sawa? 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 Sawa. Unaitwa nani? Umeanza kunipotezea muda. Unaitwa nani?
Mwana kiti.
Mwana?
Kiti.
Mwana?
Kiti.
Mwana what?
Mwana kiti.
Pale nilisema mwana what? Mwana something, right? And I was not getting it. Hapa mimi nilisema mwana kale au mwana kile, si ndio? Ni mwana what?
Kiti.
I was there. Mwana ke something, kumalizia ndo nilikuwa sisikii vizuri. Mwana something. I was like mwana ka, mwana ki, mwana something.
Oh yes.
Bibi, kilinga chako kiko wapi? Mkoa gani? Ongea na mimi, yani nitakupiga wewe. Unaona hilo jicho moja nitakuongezea lingine. Basi ongea na mimi. Unaitwa nani?
Mwanakiti.
Mwanakiti, wewe ni kilinge chako kiko wapi?
Tunduma.
Tunduma. Huyu binti aliyokuja kwako unamfahamu?
Ndio.
Alikwambia kuhusu huyu. Alikuwa anataka nini?
Vitu vyake.
Vitu vyake virudi. Yeye na mume wake wapo kwenye shida.
Wapo kwenye shida kubwa.
Ukampeleka wapi?
Kwa mkuu.
Kwa mkuu. Kabla hujaenda kwa mkuu ulipitia wapi?
Kwenye mti, mbuyu, mbuyu.
Kwenye mti. Bibi, yule kijana wako anaitwa nani?
Masudi.
Umeona? Yule hamjui kijana kwa sababu kijana hakuitwa. Mimi nilipata jina la Masudi kutoka kwa Zei.
I got the name from Zay.
Kwa yule hakuambiwa huyu ni Masudi au Masudi, the Masudi part niliambiwa hata huyu mwenyewe yeye anajua tu kuna kijana alikuwepo.
Masud. She just know of the young man.
Yaani nataka uelewe kwamba information ili anayojua huyu mama na yule binti haviingiliani.
Oh yes.
Kwa mfano yule binti hamjui Maliki.
The lady doesn't know of Malik.
Bibi, ulifundishwa uchawi na nani? Sikusikii. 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 Sikusikii.
Niachie tu niende.
Hivi kwa nini wanaanzaga mbali hivyo? Hivi kwa nini mnataka wakati bibi ulikuwa wewe una kierere unamzuia asiongee? Mimi nikajua unataka unisalimie.
Mimi hata sina shida ya kuongea na wewe.
Hutaki? Basi mimi nijibu maswali yangu nikuache. Wewe ulifunzwa uchawi na nani?
Na mama yangu.
Mama yako. Tuendelee. Tuendelee.
Ndio nilifundishwa uchawi na mama yangu.
Mama alivyokufa ikawaje?
Mama alipokufa mimi nikaendelea, nipo kuja kukutana na mkuu wetu ambaye
Tuendelee bibi taratibu. Najua ni historia ya maumivu mengi, lakini niambie, mkuu ulikutana naye mpya baada ya mama kufa, ambayo ndo mkuu sasa hivi.
Ndio
Mkuu huyo, kwa nini unasikitika? Shida ni nini?
alinitenda vibaya.
Alifanya nini?
Alitaka nitoe kafara ya mwanangu.
Sawa.
Kwa kukataa kwangu akanikata kidole,
Sawa.
Akanitoboa na jicho langu.
Sawa.
Akabeba kizazi cha mwanangu na kumpa ugonjwa na kufa.
Sawa. Ugonjwa wa nini?
Kansa ya kizazi.
Ya wapi? Mtoto wako yuko wapi?
Kafa.
Mkuu anaitwa nani bibi? Niambie basi.
Mimi ningeacha tu hayo ya huku.
Wewe niambie tu. Mimi nataka nikulipizie kisasi leo.
Tuache tu hayo ya huyo mkuu.
Yaani wewe nakuacha afu naenda kumpiga yeye.
Hamna, unanidanganya. Mimi nimeshaambiwa ni humu sitoki.
Umeambiwa na nani? Umeambiwa na nani?
Humu sitoki.
Umeambiwa na nani? Mwongo bwana wewe. Wewe niambie anaitwa nani mkwete? Niambie basi. Mbona mnapenda vita afu mimi sijakuita kwa vita?
Hata mimi sitaki vita.
Basi niambie mkuu anaitwa nani?
Anaficha jina lake.
Wewe ulijui jina la mkuu wako? Haufahamu?
Anaficha.
Anafichaje? Hem, niambie ukisema anaficha.
Yaani mkikamatwa kama hivi anaficha.
Kwa wewe umkumbuki? Au? Yaani wewe umkumbuki? Yaani hem niambie hapo, sijakuelewa anafichaje?
Anaficha jina lake.
Sasa unafichaje jina la mtu ambao unamjua? Yaani kwa mfano wewe umjui mkuu wako?
Yule umeshasema ni mkuu, kwa hiyo ana uwezo kukufanyia wewe ukasahau.
Kwa amekusaulisha. Bibi nini sasa asubuhi?
Mimi nimesahau kweli.
Unaona unavyofinywa hivyo unanidanganya. Umeona hiyo ni kwamba ni sign kwamba uongo upo hapa. Kwa nini unanidanganya?
Mimi sikudanganya.
Anaitwa nani mkuu?
Mkuu anaficha jina.
Eh?
Mkuu anaficha jina jamani. Mimi sidanganyi. Ui.
Tuje tumlete muhusika, si ndio? Tumalizane na huyu bibi. Alright. Bibi, ulivyo mliingia kwenye ule mti. Aya, mkatoka upande wa pili.
Ndio.
Mkavuka.
Tukavuka
Malizia, mkaelekea wapi?
kwa mkuu wangu sasa.
Kabla tujamalizana kwa mkuu, Masudi ulimpataje bibi?
Nilitamani na mimi kuwa hata na mtoto. Kwa hiyo ndo nikamtafuta yule Masudi.
Sio mtoto wako wa kuzaa wala mjukuu, ila sasa hivi ni kama mwanao
Ni mwanangu, sio kama.
Masudi, kwa sababu wa kwako alikuuawa. Wangapi wanakumbuka? Hiyo ni historia ya bibi eti.
That is her history.
Aya, niambie mlipovuka pale, tumalizie ni kwacho wende. Mlipovuka ikawaje?
Tukaenda kwa mkuu wangu sasa.
Ehe, kukoje? Hebu niambie.
Nielezee palivyo.
Yaani nielezee mazingira yalivyo. Yaani si ndo mlienda kwa bwana, tulivyofika pale tulikaa kwenye kitu fulani, kuko hivi. Ndo nauliza kuna nini? Na mkafanya nini ili umpate huyu? Basi niambie basi mlivyofika pale.
Mazingira ya kule kama mwezi.
Mwezi.
Kama mwezi. Sawa. Tuendelee. Yale mafuvu matatu maana yake nini?
Kazi viti.
Viti. Lile moja jeusi maana yake nini? Ndo la mkuu au nini? Yaani lile fuvu ndo kiti cha mkuu au nini? Lile jeusi. Kwa sababu kuna viti, kuna mafuvu matatu bibi. Meupe mawili, jeusi moja. Jeusi maana yake nini?
Kiti cha mkuu.
Kiti cha mkuu.
Miguu yangu inauma.
Tunamalizia. Mkafanyaje? Ha? Bibi niambie basi mkafanyaje?
Kesi hii ni nzito.
Aha.
Mimi kuimaliza haiwezekani. Ikabidi nimpeleke kule.
Sawa.
Na nikamwambia kwa sababu yeye ni jasiri, ni afadhali alivyokuja huku. Maana mimi ningesumbuka kwa nakuja napewa mara leta hiki, naenda fanya hivi, narudi kumletea taarifa, naenda tena. Kwa hiyo ilikuwa bora tulivyoenda wote.
You remember what I said?
Yes, Baba.
Aha. Ikawaje sasa? Yaani mkafanya nini? Hem, niambie mlifanya nini?
Ndo kesi ikaanza kufunuliwa sasa hapo.
Sawa. Nakusikia.
Anataka arudishiwe nyota. Na ile nyota haipo kwa viumbe wa kawaida.
Nyota yake huyu mkaiangalia haipo kwa viumbe wa kawaida.
Haipo.
Yaani maana yake nini? Sijaelewa.